Inakuwaje?
Oya, kama kawaida unajua.
Fresh?
Fresh tu, Mungu mwema mwanangu. Si unajua sisi tunapumua tu.
Mwana
Afu uzuri wa Tanzania kila siku story mpya.
Stori zimekuwa nyingi sana.
Jana unaambiwa jana mtu kasimamisha nchi jana. Anataka kudanganya taifa. Maana ule ni uongo wa taifa mimi nauita.
Uongo upi?
Wewe huwezi ukasema ukatuambia umeweka bilioni 87 hela ambayo hata Derby County ya Uingereza haijawekewa hela hiyo. Alafu una kombe hata moja.
Tajiri kasema
Usanii hamna cha tajiri kasema, usanii mtupu. Yule bwana yupo pale kwa ajili ya kunufaisha yeye na tumbo lake na familia yake. Simuona ndo maana hata kwenye Simba Day anatambulisha dada zake, wajomba zake, shemegi. Maana yake yule yuko pale kwa ajili ya kunufaisha yeye, tumbo lake na familia yake. Haiwezekani wewe utangaze umeweka bilioni 87, sawa, alafu timu ina mwenendo kama ule, hamna mchezaji hata mmoja mwenye thamani hata milioni 500 tu hamna.
anapata hasara.
Yaani hamna hata mmoja.
Anapata hasara.
Alafu wewe unapata hasara eti kila siku unapata hasara na bado unaendelea kuweka hela. Nani kakwambia? Alafu muhindi.
Anaipenda, anaipenda.
Mapenzi gani ya? Muhindi na mapenzi ya hivyo. Ingekuwa Mwarabu sawa, tupatupa mwana kupata. Ila unaletea muhindi. Muhindi eti anatupa hela tu, yani ziende kiasara hasara. Hakuna mtu wa hivyo. Hayupo. Muongo. Muongo, na mimi nitakuwa mwisho kuamini.
Kwa hiyo kitu gani kinakufanya wewe usiamini?
Umeweka bilioni 87 ndani ya misimu 8. Sawa? Sisi tunategemea tuone mafanikio makubwa kwa hiyo timu.
Kwenye misimu 8 Baraka sikachukua ubingwa mara 4 misimu 4 ya mwanzo.
Misimu minne ya mwanzo kachukua ubingwa.
Mara 4 mfululizo.
Hii ya sasa hivi ambao anaendelea kuweka pesa, hizo hela ziko wapi?
Anatengeneza timu.
Unatengeneza timu wewe, una miaka mingapi unatengeneza timu rafiki yangu? Kila siku unakuja unatengeneza timu, kila siku unatengeneza timu. Alafu hiyo kitu kingine ndio kujiuliza, Mo akaweka bilioni 87 anasema Simba wana vyanzo vyao vya mapato kwa sababu yale mabango yote yaliandikwa yale yanalipiwa. Labda kama wamempa hisani bure. Kama pale Mo anafanya charity sawa. Lakini kama ile inabidi alipie, zote zile hela zinabidi ziingie kwa Simba. Bado kuna Jayrutty sijui Ambaruti huyo. Sawa? Katangaza anaweka bilioni ngapi? 34 na katoa asilimia 30 ya mwanzo. Yaani akiingia tu anaweka bilioni asilimia 30 ya bilioni 34.
Sasa huyo sikashakuja baada ya tajiri kupata hasara.
Kaja baada tajiri mwenyewe anakwambia apati hasara, yeye anafurahi kutoa hela.
Tajiri kupata hasara.
Yaani hizo hela zote za Simba unazozikusanya na bado tajiri anaweka pesa. Mimi najiuliza hizo hela zinaenda kwa Simba wapi? Simba wale wa mbugani kwamba wanazitafuna hizo pesa au Simba yupi? Ye Mo aweke 87, Jayrutty aweke hela. Simba vyanzo vyao vya mapato itakuwa na zaidi ya bilioni 100 na hasa klabu gani hiyo ina sifa za kuwa na klabu ya uwekezaji wa bilioni 100 na ile?
Mnyama wa kimataifa, mnyama wa kimataifa.
Kwa Mutale. Mutale nakwambia
Sasa sajili anashusha vyuma kina Debora, Okejepha.
vyuma gani? Sasa vile vyuma wachezaji wote wa mafungo wala milioni 20 20. Pale hamna hata mchezaji mmoja milioni hata 100 hamna. Leo kaniambia klabu ina thamani ya bilioni 87, eti anadanganya watu kaweka bilioni 87 kwa Simba. Yeye mtu gani ambaye anatoa hela tu kila siku ategemei kupata yeye?
Amewaambia wana Simba watulie.
Kawaida yake si anajua mandunducha yake. Akiambia twende huku yanaenda, twende huku yanaenda, mandunducha ndio maana sisi tunaita makolo. Juzi wamepewa jina, wamejipa wenyewe na mzee ALLY KAMWE, wagongwaji, wamegongwa tena mifukoni. Maana wamegongwa uwanjani, sasa hivi wanagongwa mifukoni. Unajua kugongwa mifukoni?
Kivipi?
Wewe umewekewa bilioni 87 haionekani iko wapi hela, sikugongwa mifukoni huko.
Wanasema kuna watu wanamwangusha tajiri.
Hakuna cha watu wanayemwangusha tajiri. Kama hebu ngoja nikuulize, kama tajiri unaona kweli watu wanakuangusha kwamba unatia pesa zako alafu uone zikitumika vizuri, wewe kama tajiri unaendeleaje kutia pesa? Unaendeleaje kuahidi kuendelea kutoa pesa?
Si ana mahaba na Simba?
Mahaba gani ya staili hiyo? Yaani wewe mahaba kuna hela? Hela haina mahaba blaza. Hakuna mahaba. Ndio maana unamuona GSM akiweka pesa yake anaona inatumika hapa na ndio maana anaendelea kuweka pesa. Tunaona pesa anaiweka GSM unaona inafanya kazi. Si umeelewa? Sasa wewe Mo unaweka pesa haifanyi kazi bado unaendelea kuahidi kutoa pesa. Hakuna hela anaweka ila kinachoendelea pale. Ameuteka ule uongozi ule. Wote ni watu wake pale. Sawa.
Wewe Baraka bwana kweli?
Mimi nakusikilize, wote wale watu wake kwa ajili ya kuhakikisha Mo ananufaika na Simba. Ila Simba hainufaiki na Mo, mimi nakwambia 100%, ila kuna wachache pale wanaonufaika na kile anachokifanya Mo. Si unanielewa? Mashabiki wa Simba, Simba kama Simba hainufaiki na Mo, ila Mo ananufaika sana na Simba. Lakini
Sasa mbona hawasemi mashabiki wa Simba?
sasa si mandunducha ndio maana tunawaita makolo. Kwani tunaita makolo? Wewe timu inamng'ang'ania Shabalala, inamng'ang'ania nani Kapombe kina nani? Wewe huoni kama makolo hao? Wachezaji wa Sha Age Go bado wanang'ang'ania. Wewe huoni kama hawa akili zao bado hazijakaa sawa? Inabidi hawa yaani kama vile Trump alivyowaambia Waafrika tutawaliwe. Hawa inabidi tuwarudishe tumboni. Sawa, ili tuje tuwatoe tena 2030 kidogo wanaweza wakawa wamejipata.
Unataka kuwakomboa.
Siku zote si ndio watu wa kuwakomboa Simba, hiyo inajulikana, kwa sababu vitu vinavyofanyika ni vya aibu. Wewe una uwekezaji mkubwa kama huo rafiki yangu, afu timu ina dhoofu la hali kiasi kile. Posho tu kwenye mechi ya dabi zimeshindikana kutoka kwa wakati.
Wewe.
Posho kwenye mechi ya dabi hazijatoka kwa wakati, afu unaniambia kuna bilioni 87 zimewekwa zipi?
Kumbe ile kusema kwamba tuchezi nini ilikuwa mzigo posho, hawakuwa serious.
Wewe unaongea nini? Mimi sina kwambia. Posho haziendi kwa wakati, afu unaniambia mwekezaji anaweka bilioni 87. Mnakaa na wanamtumia nini jumba bovu Mangungu. Mangungu kafanya nini?
Wewe alafu nyinyi kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba akitaka mwenyekiti atoke, nyinyi mnamkumbatia, mnasema hana hatia, kwa nini?
Mangungu yeye anawekewa. Hawa ndugu zetu hawa wanetu tunakiona wanakosea, tunawarekebisha. Mangungu anakosa wadili na upande wa mwekezaji. Mo ndo anawapiga, Mo ndo ana watu wake pale kawaeka pale, yani kwa ajili ya kuhakikisha anainyonya ipasavyo Simba. Alafu kikikosea wanamtupia shutuma nani? Anaita watu wake, anatembesea bahasha, adilini na Mangungu. Mchafueni Mangungu, anachafuliwa Mangungu wa watu. Mangungu ana shida gani? Mangungu yeye yupo upande wa wanachama, kazi yake kusikiliza maoni ya wanachama na kupeleka kwenye nini? Kwenye kamati kuu ya Simba. Sijui kamati tendaji ya Simba. Kamati tendaji ya Simba inaundwa na pande mbili, ya mwekezaji na upande wa nani? Wa nani? Wa wanachama. Sasa wewe unadili na Mangungu, Mangungu ndo anafanya timu ishinde uwanjani. Mangungu ndo anaitoa posho. Mangungu ndo analipa mishahara.
Ana asilimia 51 za wanachama.
Ana 51% za wanachama kuwasemea wanachama au haki ya klabu, lakini sio kuiendesha klabu iendelee ifanye vizuri. Anayofanya maendesho ya klabu ni kama unavyoona GSM anatia pesa. Klabu iendeshwi na maneno, klabu iendeshwe na pesa.
Kwani Mohamed haweki? Mohamed haweki
Nani anaweka pesa? Aweki pesa bana, uongo bana ule.
87 bilioni.
Hakuna pesa bilioni 87, hakuna bilioni 87 anaweza kuweka bilioni 87.
Shusha vyuma kina Budo, akina Mavambo, akina Okejepha, akina Kijili, wote wanafika thamani hiyo.
Jumuisha hela yao yote hata milioni 200. Wote ukiwajumuisha hela yao ifiki milioni 100. Hasa bilioni 87 zinakujaje?
Unataka kuniambia Budo, Okejepha, Kijili, Debora Mavambo wafiki milioni 100?
Bado Mutale.
Budo Mutale.
Bado kuna huyu wa juzi huyu winga wao anaitwa nani huyu? Wamemtaja Mpanzu. Jumlisha wote wafiki milioni 100, sio B, milioni 100. Sasa tajiri anakuambia kaeka bilioni 87.
Sababu ile sema timu si inasafiri, inakula, inalala.
Haya, vyanzo vya mapato vya klabu vinafanya kazi gani? Au Simba haina vyanzo vyake vya mapato?
Wanajikusanya kutengeneza kiwanja.
Baada ya mkutano mkuu anasemaga kabisa kila mwaka huwa ana range kwamba tumekusanya mapato na matumizi bilioni 20. Mara nyingi inakuwa hapo 20, 21, 22 hapo hapo. Maana yake wamekusanya kupitia wawekezaji wao, wadhamini na wengine wote. Zile hela zinafanya kazi gani? Mpaka tajiri aje aweke bilioni 87. Jayrutty ana kazi gani? Ambaye ametoa pesa ya utangulizi asilimia 10, asilimia 30 ya hela ambayo ameiweka bilioni 34. Hizo pesa zote ziko wapi?
Wanahofu mashabiki wa Simba hata bwana Jayrutty hawajui mkataba wake unaanza kufanya kazi lini.
Mimi si ndo nakwambia upigaji na mazingira yote magumu ya uwekezaji pale Simba ameyaweka Mo Dewji kuwa magumu ili mradi yeye kaweka Mo Dewji mazingira yote magumu ya uwekezaji pale Simba ili mradi yeye endelee kunufaika, kwa sababu yeye ananufaika.
Wewe ameweka nani?
Wana Simba wakiona Mo wanaona kama wana picha ya baba yao.
Kasema hata mkisema kusikilizeni.
Sasa unaona tajiri ana mipasho. GSM akiita press Yanga bingwa kamaliza anaondoka. Sasa tajiri anajibu kwa mipasho. Tena anaandikiwa, sio kama vitu vipo kichwani, mtu unatoa hela yako huijui kichwani. Lakini yule anasoma, unamwona kabisa anaongea, anasoma, kaandaliwa hiki awadanganye hivi hivi na hivi na hivi, pita humu humu na humu na humu. Si huu ni utupu ule.
Kwa hiyo zile chupli chupli.
Chupli chupli tu, na hiyo na kawaida yao Wahindi. Wewe nenda hata Kariakoo pale. Wewe nenda hata Kariakoo maduka ya Wahindi. Mindondocha kibao unaikuta nje pale. Hasa mandondocha kwenye Simba ndo mashabiki.
Wanasema Mangungu, lakini tajiri hana shida, tajiri mzigo anatoa. Kamati ya usajili ya mnyama inamiumbisha yumbisha.
Sasa unasema kamati ya usajili ya mnyama, manake pale kuna mfumo wao wa utendaji, kuna structure yao, sawa? Sasa hapo sio kumlaumu Mangungu kama ni hivyo. Tajiri, wewe si unatoa pesa? Pesa si unaitafuta kwa jasho? Pesa yako si unataka isaidie timu? Lazima uifuatilie kweli inasaidia timu. Sasa unaitoa pesa haisaidii timu, wewe unaendeleaje kutoa pesa? Ndio ujue huo ni usanii. Yaani baba hawezi kuendelea kukulipia ada wewe kila siku unarudi wa mwisho. Anachoka. Lakini baba gani achoki huyo?
Baba
Wewe kila siku wa mwisho sasa anampenda ili amkomboe kielimu afanye vizuri.
anampenda mwanae, anampenda mwanae.
Sasa kila siku wa mwisho atamwambia dogo acha shule kauze vitumbua au njoo nikufungulie biashara. Lakini baba huyu achoki. Mtoto anarudi wa mwisho kila siku anaweka ada tu. Wewe baba gani huyo?
Kwa hiyo msimu si walikuwa wanajenga mwakani ndio mafanikio.
Hakuna masiara.
Wewe msimu huu alisema anataka kuchukua ndoo, vikombe vyote walikuwa wanataka kuchukua.
Walikuwa nje ya matarajio, walienda zaidi ya
Walienda beyond the expectation, maana yake wataalamu wanasema.
ewa.
Sasa hiyo ni mafruk wanaita Waarabu.
Kwa msimu fruku
Fruku zimetokea. Unaandaaje kitu ambacho unakijua? Yaani unaahidi watu vipi kitu ambacho unajua huwezi kukitimiza? Mpira sio usanii sanii. Mpira sasa hivi ni biashara. Biashara ni uwekezaji. GSM amewekeza kwenye Young Africans. GSM amehakikisha kuna mfumo wa mabadiliko kupitia viongozi wetu wa Young Africans, Engineer Hersi Said. Unaona vitu vimenyooka, ndio maana unaona Yanga tunasajili vizuri, tunafanya replacement nzuri, sawa? Tuna facility nzuri, wachezaji wanalipwa posho kwa wakati, sijui umeelewa. Yaani Yanga vitu vimenyooka kwa sababu gani? Tumekubali kukaa chini, kusuka vitu ambavyo vitatusaidia na kweli vinatusaidia. Wao hawakubali kukaa chini kusuka, wanataka vitu vile vya buba.
au waje Jangwani kujifunza
TP Mazembe alikuja Jangwani kujifunza na mwisho wa siku namuona TP anaanza kuinuka tena sasa hivi. Na wao njoeni mjifunze kwa Young Africans. Sio shida kumuita engineer bwana, tunakupa posho bwana milioni 100 kila lisaa. Anatoa mbona somo?
kitu ambacho mnyama hawezi kukifanya kwa sababu yeye mkubwa zaidi yenu kimataifa.
Hapana, mnyama hajai kuwa mkubwa kwetu.
Kwa nafasi ya 5.
Nafasi ya tano ya mchongo mchongo, nafasi ya tano na msimu wa 4 hujui kombe lolote. Wewe mwanangu, nafasi ya tano gani bana wewe?
Kafu ranking zile za Kafu
Kafu ranking ipi? Wewe tunaangalia current form na nafasi gani? AC Milan unajua wangapi kwenye makombe ya UEFA?
ana makombe 6.
Sasa hivi. Wewe vipi babu? Aston Villa na UEFA. Sio unanielewa? Lakini angalia sasa hivi yuko wapi? Oya, mpira upo, tunaangalia fomu yako ya sasa hivi.
Sasa
Bilioni 87 za chupi chupi.
fomu zikaingia fainali shirikisho.
Finali ipi? Sasa ile uone finali ya mafruki, ile finali ya mipango ile tajiri we kahangaika. Afu ukweli ni kwamba hizo bilioni 87 kama ikitokea kaziweka, basi kazipoteza kwenye club bing, nini kwenye shirikisho. Kaonga sana kufika finali ili awadanganye wa Tanzania na wanasimba wake kwamba timu nzuri na anawekeza. Mimi nakwambia kaonga sana ili kutafuta kichaka cha kujificha kimataifa, ndio maana akatumia hiyo hela. Lakini kwa Simba pale kuitumia hiyo hela kwa ajili ya kuisaidia Simba sijaona. Kwa sababu gani? Stellenbosch kamtoa kwa hujuma, ndio maana akaenda kuaibika, kapigwa ovyo ovyo finali hadi aibu. Kwa sababu Zuma amemtoa Stellenbosch na yote ile ongo zile. Marefa wale wakiwa FIFA wamekula bilioni 87 ya Simba.
Kwa hiyo nataka kuniambia tarehe 25 taifa kulikuwa mna ujanja ujanja.
Hamna ujanja ujanja. Sasa ujanja ujanja unatokeaje pale? Mwarabu, wewe unaweza kumletea Mwarabu ujanja ujanja. Msauzi unaweza karuka naye mapiano fresh, mkaingia kulia kushoto ukampoza. Mwarabu unamleteaje pigo kama hizo? Bilioni 87 za Simba zimeliwa na marefa wa shirikisho kuifikisha fainali ili kuwazuga Simba.
Baada ya hapo akakutana na Dar es Salaam Young Africans.
Kipigo. Na Singida kipigo.
Pumzi imekata.
Hawana timu. Hawana timu, hawana uongozaji, hawana mashabiki. Yani hawa hawana wachezaji. Yani mwanangu timu yao imekaa ni kama gunia vile. Yani unajua gunia la mavi ndio hawa timu yao.
Wapo wapo tu.
Yani hawajielewi wanataka nini, hawajielewi hawataki nini. Wao wanaenda tu. Ndio maana leo tajiri kaamka kanywa supu ya kuku. Bana nimetoa bilioni 87. Haya, umezitoa wapi? Umezitoaje? Tupe mchanganuo wake ambao tumeona kabisa kwamba una mechi na kile kinachoonekana kwenye Simba hola. Haya, we kila siku unatangaza unaisaidia. Wewe mbona hujawahi kusema kivipi unanufaika na Simba hata siku moja?
Hakusikilizeni maneno yake, akasema anasonga mbele.
Aendelee kusonga nao mbele, si watu wake manondocha aende nayo.
Msimu ujao makombe yanarudi unyamani.
Shekwe na kilembe pale. Nani kasema?
Tajiri
Kuna Conte huko. Kuna Conte huko.
mmewapora.
Hey, hey, hatari baba. Huo usajili wa msimu huu. Usajili wa msimu huu. Alafu tutakuja tutaangalia sasa usajili wa bilioni 87 na usajili wa bilioni ambazo hazitajwi. Upi usajili wa maana?
Nasikia mnawatumia Simba kama skauti wenu.
Ngoja nikwambie kitu. Hata mtaani yule kijana mjanja mjanja anajua kuonaona mademu, mablaza wanakaa kama hivyo wanamsikilizia. Ukimsogeza tu kumtambulisha, kesho utasikia yupo na blaza Ameli, yupo na blaza sijui wapi. Ndio tunachokifanya sisi Simba. Sijui umeelewa? Yaani hawa ndio tunachowafanyia hivyo kila siku. Yaani waendelee kuendelee kusanya kusanya. Sisi tutakachokifanya tunakuja tunaangalia, kumbe huyu, kumbe huyu. Tunaita pale Engineer Hersi. Chuma hiki, chuma hiki, chuma hiki. Tunakihitaji. Faster.
Wao walikuwa wanataka kumsajili mchezaji. Wameongea naye zaidi ya mwezi mmoja. Hela kutoa watoi mpaka waitane kamati ya watu 600 wajadili kutoa hela mchezaji mmoja.
Tajiri alikuwa anapiga mahesabu.
Tajiri?
Tajiri alikuwa anapiga mahesabu.
Sasa tajiri ana sifa hiyo. Tajiri akiona tu, akiona kitu kinamfaa za mfukoni analipia. Ndio tulichokifanya sisi.
Alikuwa anapiga mahesabu aje kuongea kwanza na wana Simba ndo aanze usajili.
Piga bao wachezaji wa muda huo Yanga tunakusubiri sisi. Watoto wa Jangwani wanakusubiri muda huo. Bwana, waache kudanganywa bwana, mimi naonea sana.
Tajiri anavuta Pacome kwa hasira.
Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Kuanzia siku hiyo mimi nahamia Simba.
Wewe Baraka.
Nahamia Simba. Amchukue Pacome.
Yeke yadi vizuri.
Pacome Zouzoua. Amchukue Simba, amchukue Pacome. Nahamia Simba. Wewe unamjua, wewe unaijua. Wewe unamjua engineer wewe?
Pedo akiondoka.
Unamjua engineer MVP Pedo Pacome Zouzoua. Yaani engineer GSM wamuache Pacome ende kule kwenye mateso, kule kwenye mahangaiko, kwenye dhiki, shida kule.
Unyamani pana ome ama. Morrison aliondoka lakini.
Pacome nani?
Morrison.
Sasa Morrison si ameenda tu kule kwa ajili ya kuwainua. Unajua kuna muda unawaangalia ndugu zao. Ukiwaangalia unaona zofulali sana unawapunguzia. Lakini sasa hivi si Pacome tuna uhitaji naye. Yaani Pacome si tuna uhitaji naye. Angalia sisi tulivyokuwa tofauti. Sisi tupo smart unajua. Muda huu wao wanalumbana. Muda huu tajiri yeye anaendelea kujisifia. Sawa, kwa maneno sio vitendo. Muda huu anamlaumu Mangungu. Muda huu anadili na kina Mchome. Si Young Africans tunaingia sokoni tunasajili vyuma. Sisi Young Africans tumezindua kampeni yetu ya tofali la ubingwa kuhakikisha tu wanachama wa Young Africans wanaichangia timu yao kwenye kuijenga, kufanya usajili uliokuwa imara. Sasa hivi kila mwanachama wa Young Africans ana jukumu la kutoa 24,000. Tukitoa milioni 1 tu, watu milioni 1 tuna bilioni 240. Hiyo sio ni hiyo, tunanunua Simba tunaishusha daraja, tunaipeleka ligi daraja la tatu.
Mnamlipa na tajiri hela yake.
Tunamrudishia tajiri hela yake, tunaambia acha kuwasumbua, tunarudisha ligi daraja la tatu, maana ndo sehemu wanaostahili kucheza. Tunawapeleka kule wajipange taratibu, tukiwa tunawa finance.
Lakini uwanja engineer mpaka leo wanayanga kimya, hamsemi kitu.
Chuma iko hapo. Sikiliza mwanangu, mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Tumeamua kudili kwanza kunyanyua makwapa kwanza. Tumeamua kwa tunaanza msimu huu.
Ra.
Unajua ukishakuwa na furaha hata wananchi ukiambia njooni pale tujenge kwa matofali tujenge tuwe mafundi wenyewe watu wanakuja. Sababu ushaandaa furaha. Sijui umeelewa, engineer ana akili. Wewe unaanza kuhangaika na uwanja huku timu inafungwa haina vikombe. Nani atakusikiliza? Utasikia wao wanakuambia, "Oh, wewe mnatujengea uwanja wa nini?"
Bunju huko. Bunju huko unashushwa uwanja.
Sasa ule uwanja ule bwana sio uwanja bwana. Ule uwanja ule. Ule uwanja ule. Ile maskani.
Uwanja wa kimataifa unashushwa Bunju.
Ile maskani sio uwanja.
Mwekezaji Jayrutty anashusha uwanja wa kimataifa Bunju.
Yaani Jayrutty ndo muongo kuliko hata huyu Mohamed. Bora Mohamed kuliko Jayrutty, yani ndo muongo.
Kuliko
Kaahidi mahela kibao na hakika hana uwezo wa kutimiza hata moja. Ngojeni si tupo hapa.
basi linakuja.
Vilio mtavisikia, si hapo ndo wanapoweza wana Simba. Wana Simba wananunulia basi watu wanaambia hiyo mindondocha imekubali. Alafu furahi mindondocha imetiki. Naletea basi. Huku wakiletewa basi naletewa Pacome. Tofauti na kuja mwisho wa msimu mimi na kombe kabaki na basi. Na inabidi ende gereji.
Hapo msala inaanza.
Misala inaanza kelele.
Yakitokea mambo kama hayo, msala anapewa nani?
Mangungu. Mzee watu ana bahati mbaya kweli rafiki yangu. Mangungu ana shida gani Mangungu? Yaani Mangungu kwa nini hamumgusi Trageni? Kwa nini hamumgusi tajiri? Naomba nikuulize moja, na kaongea vitu vya ovyo vya ovyo vya ovyo, yani vya kiuni uni. Ushawahi kumsikia hata influencer mmoja wa Simba kaongelea?
Wapo bize kujenga timu yao.
Sio hapo bize bahasha.
Wamelamba.
Washatembezea bahasha wote kimya.
Wamelamba.
Usi upande wa tajiri. Mangungu hana chawa. Machawa wote wapo kwa bosi. Kwa bosi atakachoongea watu ndio. Bilioni 87 ndio.
Wanaandamana kesho kutwa kumtoa Mangungu.
Wanaandamana. Baba tunawakaribisha hapo KMC tarehe 26 Juni. Tamasha la Yanga na Safari Lager. Tuna mechi pale tunakipiga pale mechi na Yanga na Safari Lager. Angalia makampuni yanavyoendelea kuvutiwa na Young Africans. Sijui umeelewa. Na sisi tutapiga mechi ya utangulizi influencer wa Young Africans na celebrities wa Young Africans. Tutakipiga hapo KMC tarehe 26. Mshuhudie Baraka Yanga pale Pacome Pedo Zouzoua. Siku hiyo nitakuwa pale nimekula jezi namba 26 ya Pacome 26 kipaji. Pembeni Godi Yanga, pembeni Fumau. Katikati nipo juu, Sekeli yupo mara maliza juu pale. Oya wewe hatari hiyo KMC hapo.
Onda kunambia kiko siku hata mnyama atoboe.
Haikuwa. Yaani huku Godi Yanga, huku Fumau.
Juu Pacome Zouzoua nipo pale Baraka Yanga. Sekele anamaliza pale namba 9. Sita hapa jikoni yupo mtoto fulani hivyo anaita Kizinga kapteni. Hiyo mnyama hata alete timu saa ngapi anakufa. Yaani Yanga influencer sisi tukiweka tukifanya mazoezi wiki hii tunampiga mnyama. Hizo bilioni 87 bora aweke kwetu sisi.